Godbless Lema atoa kauli Mbowe pumzika na mwachie uwenyekiti Lissu. Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema amemtaka mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe apumzike kugombea nafasi ya uwenyekiti na amwachie makamu wa Chadema Bara Tundu Lissu awe mwenyekiti wa chama hicho. Lema amesema mwenyekiti Mbowe amekuwa kwenye chama kwa miaka 30 sasa na amekuwa kiongozi wetu kwa miaka 21. Mwenyekiti ni ndugu yangu, ni kaka yangu, tunatoka wote Machame. Lakini leo hapa nimekuja kutangaza kwamba katika uchaguzi huu unaofanyika kesho kutwa nafanya uamuzi mgumu sana kwa Freeman Mbowe. Ni kaka yangu, lakini leo nimekuja kumuomba apumzike na amwachie Lissu afanye kazi ya uwenyekiti. Kaka yangu Mbowe, wewe pumzika. Na tunaposema upumzike hatumaanishi hauna nguvu. Inawezekana uwezo wako wa kuongoza umefika mwisho bila hata ya wewe kujua. Kuna wakati kwenye kazi hizi unaweza ukaona mivurugano, hata mimi niliona pale Arusha, hata kama mingine inachangiwa na watu wa nje, lakini niliona nikasema, nikilazimisha kugombea ili nishinde itabidi nifungie watu kwenye magala. Nitatangaza sitogombea uwenyekiti wa kanda. Ukaja uchaguzi wa kanda, nikaona pia mnyukano, sikugombea. Sasa nimekuja kumwambia mwenyekiti, majibizano nayoona mtandaoni na minyukano, nafahamu katiba inaruhusu kuendelea, lakini kwa sasa watu wamepatikana wanataka nafasi yako. Huwezi kumtilia mashaka Tundu Lissu ambaye amekuwa makamu mwenyekiti, mnadhimu mkuu wa chama, mwanasheria mkuu wa chama na kadhalika. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema amemtaka mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe apumzike kugombea nafasi ya mwenyekiti na amwachie makamu wa Chadema Tundu Lissu agombee awe mwenyekiti wa chama cha Chadema. Hatimaye Donald Trump asamehewa mashtaka yake. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amepewa msamaha wa moja kwa moja katika kesi ya kugushi nyaraka za kibiashara kuficha malipo kwa msanii Stormy Daniels, hatua inayomaanisha hatakabiliwa tena na kifungo wala faini au masharti yote baada ya hukumu iliyotolewa na Jaji Juan Merchan jana baada ya kesi kusikilizwa ikiwa zimebaki siku chache kwa Donald Trump kuapishwa kwa muhula wake wa pili kama rais wa Marekani. Hapo awali Donald Trump alikuwa ameshtakiwa kwa makosa 34 ya kugushi nyaraka akidaiwa kuficha malipo ya dola 380,000 kwa Stormy Daniels ili kuficha madai ya uhusiano wao wa kimapenzi, ambapo imesemekana kuwa kesi hii inahusiana na jitihada za kulinda kampeni yake ya uchaguzi wa mwaka 2016, ambapo yeye mwenyewe Donald Trump amesisitiza kuwa malipo hayo yalikuwa kwa nia ya kulinda familia yake. Aidha, Jaji Merchan amesema msamaha huu unalenga kuepusha kuathiri majukumu ya urais wa Donald Trump, huku akibainisha kuwa hukumu hiyo haiwezi kuondolewa kwenye rekodi yake, ingawaje Donald Trump amepanga kukata rufaa, kusisitiza kuwa kesi hiyo ilikuwa ya kisiasa. Hukumu inamfanya Rais Donald Trump kuwa rais wa kwanza wa Marekani kuhukumiwa kwa makosa ya jinai na bado kurejea Ikulu, hatua inayotazamwa kama ni historia katika siasa za Marekani. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais mteule wa Marekani Donald Trump amepewa msamaha wa moja kwa moja katika kesi ya kugushi nyaraka za biashara kuficha malipo kwa msanii Stormy Daniels, hatua inayomaanisha hatakabiliwa tena na kifungo wala faini au masharti yote baada ya hukumu kutolewa na Jaji Juan Merchan jana baada ya kesi hiyo kusikilizwa ikiwa zimebaki siku chache kwa Rais Donald Trump kuapishwa kwa muhula wake wa pili kama rais wa Marekani. Watoto wa familia moja watoweka na dada wa kazi. Muhammad Kasim ambaye ni baba mzazi wa watoto hao ametangaza kupotelewa watoto wake wawili wanaoonekana pichani ambao wamepotea jana jioni majira ya saa 12 maeneo ya Temeke jijini Dar es Salaam wakiwa na dada wa kazi. Kasim amesema dada huyo wa kazi ambaye jana ilikuwa ni siku yake ya tatu tangu kuanza kufanya kazi kwenye familia hiyo aliondoka na watoto wake aga kuwa anakwenda nao dukani, lakini akatokomea nao moja kwa moja.
Aliwachukua watoto ni dada wa kazi aliyekaa nao kwa siku 3 tu. Inaonekana kuiba watoto ndio lilikuwa lengo lake, kwa sababu baada ya kutokomea tu simu yake haipatikani, na hata wale waliomuunganisha kupata kazi kwetu nao simu zao hazipatikani. Tunaomba Watanzania wasaidie kusambaza taarifa hizi ili niweze kuwapata wanangu. Tunaomba yote mwenye taarifa za watoto hawa aende kituo chochote cha polisi kilicho karibu naye au anipigie kwa namba yangu ya simu 0744 555 574. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Muhammad Kasim ambaye ni baba mzazi ametangaza kupotelewa na watoto wake wawili wanaonekana pichani ambao wamepotea jana jioni majira saa 12 maeneo ya Temeke jijini Dar es Salaam wakiwa na dada wa kazi. Mapacha wamuua mama yao Mtwara. Jeshi la polisi mkoani Mtwara limefanikiwa kuwakamata na kuwafikisha mahakamani watuhumiwa wawili ambao ni mapacha Danford Steven Sefu mwenye umri wa miaka 24 na Daniel Steven Sefu mwenye umri wa miaka 24, wote wakulima na wakazi wa Marushi A wilaya ya Masasi mkoani humo kwa tuhuma za mauaji ya Upendo Meus Mayaya mwenye umri wa miaka 42 ambaye ni mama yao mzazi. Taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara SACP Isa Suleimani imesema watuhumiwa hao walifanya kitendo hicho Disemba 15 mwaka 2024 kwa kumpiga mama yao katika paji la uso kwa kutumia jembe na mwichi na kumsababishia majeraha iliyompelekea kifo chake. Chanzo cha mauaji hayo ni imani za kishirikina. Ni taarifa kutoka Mtwara. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Mtwara limefanikiwa kuwakamata na kuwafikisha mahakamani watuhumiwa wawili ambao ni mapacha Danford Steven Sefu mwenye umri wa miaka 24 na Daniel Steven Sefu mwenye umri wa miaka 24, wote wakulima na wakazi wa Marushi ya wilaya ya Masasi mkoani humo, kwa tuhuma za mauaji ya Upendo Meus Mayaya mwenye umri wa miaka 42 ambayo ni mama yao mzazi. Mae Freeman Mbowe atoa kauli uchaguzi uishe salama, tuilinde Chadema. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amewasihi viongozi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kudumisha umoja ili uchaguzi wa ndani wa chama hicho umalizike salama, ukiwemo uchaguzi wa baraza la wazee na baraza la vijana BAVICHA. Kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter, Freeman Mbowe amesema leo ni siku muhimu sana kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tunapofanya uchaguzi wetu wa ndani kwa ajili ya mabaraza ya wazee na vijana. Napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza wagombea wote walioshiriki. Kila mmoja wenu ni ana thamani kwetu katika kupigania maono ya chama chetu. Katika safari yetu, hebu tukumbuke kwamba uchaguzi huu ni zaidi ya nafasi, ni kuhusu kuunda mustakabali mzuri wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kwa taifa letu sote. Tuna jukumu la kulinda taasisi yetu na kuhakikisha tunamaliza hatua hii tukiwa imara zaidi. Na wahimiza wanachama na wafuasi wote kufuatilia mchakato huu wa kidemokrasia ndani ya chama chetu. Pamoja tukiwa na umoja, tunaweza kufikisha mambo makubwa. Tunaposhikamana, tunaweza kujenga Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yenye nguvu zaidi, kwa sababu yeyote atakayechaguliwa Chadema atailinda na Mungu atusaidie. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amewasihi viongozi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kudumisha umoja ili uchaguzi wa ndani wa chama hicho umalizike salama, ukiwemo uchaguzi wa baraza la wazee na baraza la vijana BAVICHA. Mmoja aliyefahamika kwa jina moja tu la Lino anadaiwa kuchoma moto nyumba aliyopanga mpenzi wake aitwaye Argentina Ngubizi mwenye umri wa miaka 31 katika mtaa wa Idulanga, halmashauri ya mji wa Njombe, ikiwa ni baada ya ugomvi kutokea baina yao baada ya kumkuta mpenzi wake huyo kazini kwake akiwa amekaa na mwanaume mwingine jikoni. Argentina amesimulia ya kuwa mwanaume huyo ambaye amekuwa naye kwa muda wa mapenzi kwa wiki 3 sasa alianzisha ugomvi baada ya kwenda kazini kwake ambako ni sehemu ya kuuzia nyama na kumkuta jikoni na mteja mwingine wa kiume. Kulikuwa kuna mteja amekaa jikoni, alipofika akasema, huyu mteja ni nani na anatafuta nini jikoni? Mimi nikamwambia huyu ni mteja tu kama wateja wengine. Akaanza kunipiga. Yule mteja akaamka akakimbia nyumbani, akawasha nguo zikadaka moto juu na yeye akakimbia.
Wakati anafika pale watoto wanamjua, walipomuona wakampa funguo za nyumbani. Akaingia akaanza kunyosha nguo zake pasi, kisha akachoma nguo hizo na moto ukashika na nyumba kuungua. Ni taarifa kutoka huko Njombe. Hatimaye mwanaume mmoja alifahamika kwa jina moja tu la Lino anadaiwa kuchoma moto nyumba aliyopanga mpenzi wake aitwaye Ajenti Nanguvizi mwenye umri wa miaka 31 katika mtaa wa Idulanga halmashauri ya mji wa Njombe, ikiwa ni baada ya ugomvi uliotokea baina yao baada ya kumkuta mpenzi wake huyo kazini akiwa amekaa jikoni na mwanaume mwingine.